Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Baada ya Diva the Boss Lady kuweza kukaribishwa katika media ya Wasafi, ni kwamba Diamond ameweza kuandika caption ya kumkaribisha, na hii ikiashiria kabisa kwamba ni tayari Diva ni yupo ndani ya Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV presenter, lakini pia katika Wasafi TV yupo katika show ya kibabe inaenda kwa jina la Lavi Davi. Sasa baada ya kusema kwamba watajuaje, ni kwamba kuna issue ambayo na pia ni kwamba Diamond ndiye aliweza kumwajiri katika media hiyo ya Wasafi FM. Nikukumbushe tu wakati Diamond aliweza kusema kwamba mimi siwezi kuweza kumwajiri Diva kwa sababu Diva ni mtu ambaye namfahamu, na media kama media Wasafi iliweza kumfuata na kuambia kwamba Diva anataka kuingia hapa Wasafi. Aliwakatalia na kusema kwamba hapana, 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 kwa sababu Diva ni mtu ambaye ni mtu ambaye ni adui yake na pia wa muda mrefu. Sasa leo jana ikawa ni habari nyingine tofauti kabisa, ambapo Diamond ameweza kumwajiri na kuweza kuandika maneno haya na kusema kwamba Diva her name a million dollar voice, yani kwamba ana sauti ya million dollar. Diva a new Wasafi TV presenter Lavidavi name of show, akaandika pale saa 4 AM hadi 12 AM, ni usiku, nazungumzia usiku saa 4 mpaka saa 6 kamili, lakini ni kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Afa akasema wamejuaje? Afu akamtagi pale Anskana, alafu na ishara ya bom. Sasa hiyo ndio issue ambayo iliweza kutokea jana, na pale Diva akaja kusema Diamond Platnumz got new ride mine, watajuaje? Kwa hiyo ndio kitu ambacho aliweza kuja kukiandika Diva the Boss Lady. Sasa watu wamekuja hapa na nasema naona ulichokitakuwa unakitafuta umekipata, unadhani Harmonize atapungukiwa nini? Haya, mwingine million dollar Diva Juma Lokole. Mbona akasema Insta imekuwa Diva, mimi nimesaulika. Haya, mwingine akasema atulize sasa, maana amelia sana. Haya, mwingine akasema Diva umependeza, Mondi shikamoo kaka. Haya, na mimi naomba kazi jamani hapo Wasafi. Kwa hiyo Wasafi sasa hivi wameweza kumsajili Diva na kuwa kama presenter, na sasa hivi atakuwa na show yake inaitwa Lavi Davi, Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, na yeye kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Asanteni sana kwa kuweza kusikiliza Mtoto Media. Tukutane katika next update hapa hapa Mtoto Media.